Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo ni Jumaa, si ndio? Tumekutana ndani ya Gala Vibe. Tupige story kidogo kidogo kuhusiana na vitu fulani fulani hivi. Na kama tunavyojua bwana, Ijumaa huwa tuna film focus kwa sababu ndo tunaianza weekend. Jamani, sijui kwa nini Alhamis imenikaa kichwani. By the way, jana nilikuwa na good moment. That's why Alhamis imenikaa kichwani. Anyway, tuachane na hizo mambo. Siku ya leo ni tunaelekea kwenye weekend, wenyewe wanaita Friday ya moto, si ndio eh? Kuna ambao huwa wanaenda bar, kuna ambao huwa wanaenda kuwatching movie, cinema, lakini kuna ambao wale wanakaa nyumbani tu, akaangalia movie yake yeye na familia yake, akaenjoy na vitu vingine vikaendelea. Na kuna wale mabachelor ambao unakuta anaangalia movie kwenye PC ama kwenye simu na vitu vingine vinaendelea. So today nimekuja na moja kati ya movie ambayo iliwahi kufanya vizuri mwaka 2022. Nazungumzia katika moja kati ya movie zile za kutisha, zile movie za nyumba nyumba. Nadhani mnawafahamu wazungu katika movie za nyumba nyumba za kutisha za wachawi wanazipatia sana kinamna fulani. So hii ni moja kati ya movie ambayo iliwahi kufanya vizuri sana mwaka 2022, ikajichukulia umaarufu wake nchini Marekani pamoja na nje ya Marekani, maanisha worldwide, Tanzania, duniani kote ikajichukulia umaarufu. Movie hii inaenda kwa jina la Barbarian. Barbarian ni moja kati ya movie ambayo inamwelezea mwanadada anaitwa Tessie, alitakiwa kwenda kufanya interview kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine katika mji ambao ulikuwa unaenda kwa jina la Detroit. So Detroit, alivyoenda kwenye huo mji wa Detroit katika ile nyumba ambayo alipangiwa na wahajili wake ambao wanataka kumfanyia interview ya kazi, akajikuta yuko yeye pamoja na kijana mmoja hivi wako ndani ya ile nyumba. So ikawabidi waendelee kuishi tu kwa sababu ndo wameshajikuta wamewekwa sehemu moja, ikawabidi waendelee kuishi. Lakini sasa kama tunavyojijua sisi watoto wa kike, sisi watoto wa kike bwana ni wachunguzaji sana. Yaani mtoto wa kike katokea ameenda kwenye geto la msela, lazima achunguze ni kitu gani kipo, atafunua kabati, atafunua hiki, lazima ajue. Yaani usije ukampa chance ya kumwachia geto. La sivyo lazima atafanya ukaguzi wake. So Tessie akaamua kufanya ukaguzi wake kadri siku zinavyozidi kuendelea. Akaja akagundua kwamba kwenye hiyo nyumba ambayo wanaishi kuna njia za siri, na hizo njia zinawapeleka katika nyumba nyingine. Sasa katika hiyo nyumba nyingine ambazo hizo njia za siri ndo zinawapeleka, kuna mwanamama ambaye ameishi kwa mateso, ni mchawi ama ni jini ambalo limeishi kwa mateso ama limefungiwa. Tunafahamu hizi nyumba, kuna baadhi ya nyumba bwana huwa sio nzuri. Unaweza kununua nyumba lakini kumbe kuna mashetani yamefungiwa humo, kinamna fulani yamefungiwa. So akajikuta ameingia kwenye nyumba ambayo kuna shetani ama mama mchawi amefungiwa kwa muda mrefu sana. So huyo mama amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao hilo li shetani ama hilo limzimu lenye sura ya ajabu ikawa ni kitu ambacho kinakuwa kinawafanyia ubaya ama kinawala wale watu wote ambao wanakuwa wanaingia kwenye hiyo nyumba. So Tessie akaamua kuanza kupambana kujiokoa kutoka katika eneo hilo, lakini na kijana akishaona mwanadada akaingia kule, ikabidi na yeye aendelee kupambana naye. So watu wakaendelea kuongezeka kwa ajili ya kuwasaidia, ikajikuta kuna game kubwa ambayo imeingia kwenye hiyo nyumba na kuendelea kutaka kujiokoa. So ni moja kati ya movie nzuri sana, inatisha by the way. Ni moja kati ya movie ambayo imejichukulia maarufu kutokana na location ilizochukua, uhalisia imechukua percentage nyingi sana, lakini ni moja kati ya movie ambayo ina gharama kidogo, ni nyingi, ni dola milioni 12, so sio ndogo sana. Kibongo bongo ni pesa nyingi sana. So ni moja kati ya movie nzuri sana. I think ukaenda ukaichukua ukaifuatilia utakuja kunishukuru mimi baadaye. Inaitwa Barbarian. Ni moja kati ya action movie ya kichawi ambayo utanishukuru baadaye. By the way, mimi hapa naitwa Jojo TZ na hii ni Galaxi Media. Film Focus ndio kitu ambacho nimezungumzia siku ya leo. Tukutane baadaye. Ukiwa mtu wa kwanza kusubscribe na kushare, kulike, kufollow, utakuwa umetisha zaidi na kupenda.